Kwa jina naitwa Carlson Mzava, katibu wa Yanga mkoa wa Kigoma. Tupo leo hapa tarehe 29 ya mwezi wa 8 2020 kwa ajili ya kuadhimisha kitu kimoja, wiki ya wananchi ambayo itaadhimishwa kesho kule Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Kigoma tulijipanga kwa ajili ya kuja kutoa misaada mbalimbali katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni ambapo tupo kwa sasa hapa. Tumetoa mafagio, tumetoa damu, tumejitolea vitu vingi tumejitolea. Lakini kesho siku ya tarehe 30 ambao tutakuwa tunahitimisha kule Dar es Salaam, na sisi Kigoma hatujaiacha hivi hivi. Kesho tutaenda kutoa msaada kwa wazee pale Kibirizi, ambao wazee wasiojiweza pale Kibirizi. Lakini vile vile tutaenda Nzimano kwa ajili ya kuwapa misaada mbalimbali watoto yatima, nguo, sukari na vinywaji mbalimbali ambavyo vinaweza kuwafaa kwa siku ya kesho na kuendelea, ili wajue Yanga ipo mkoa wa Kigoma, iko pamoja na wao. Ni zaidi ya wanachama 60 waliojitokeza kwa ajili ya kuja kutoa misaada mbalimbali. Tumetoa misaada odi nzima kama unavyoona mwandishi wa habari. Hakuna odi ambayo tumeiacha, mpaka kwa watumishi tumetoa misaada hapa hospitali ya mkoa wa Maweni ambayo ni hospitali ya rufaa. Kwa leo tuliojitolea ni zaidi ya 600,000 na kitu. Lakini damu hatuwezi kuicompile kwenye kiasi cha pesa. Kila mmoja mwananchi mwenye mapenzi mema, kwa sababu sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo kila mmoja kwa kuguswa kwake amejitolea damu.
Kwa jina naitwa Juma Yanga. Kwa kweli timu yetu tumefurahishwa sana. Tumefurahishwa na wadhamini wetu GSM, wametufurahisha mno. Wamefanya mambo tulikuwa tunataka washabiki. Na GSM wamejitolea, hawakutaka kwamba wamtume mtu, wameamua kwenda wao wenyewe kuangalia huyu anatufaa, huyu anatufaa, kwamba ila lawama ije kwao, lakini hakuna lawama. Wametuletea wachezaji ambao hadi tumebaki kwanza tunajiuliza, hawa wachezaji kweli wanakuja kuchezea Tanzania au kwa sababu una wasiwasi mpaka Uingereza wameingilia kati. Kwa nini wanachukua mitambo mizito wanaipeleka Tanzania? Wachezaji baadaye waende Ulaya wanakuja Tanzania. Kwa hiyo naamini mpira wa Tanzania sasa hivi kwa kweli, kwa huu msimu huu, kwa kweli washabiki wa Tanzania wa pande zote tutaona raha. Tumepata timu nzuri, tumepata wachezaji wazuri. Kwa kweli na furaha kubwa mno. Kuna mchezaji wa kigeni huyu anaitwa sijui Continue sijui nani, kama nilivyosema Azam TV Carlinhos, nimejitolea eka 3 za uwanja nimempa. Mungu akisaidia akimaliza mechi ya kesho Jumapili watakuja Kigoma, aje nimkabidhi uwanja wa ekari 3. Tayari process zote nimeshazifanya serikalini, wapi nimeshachukua vibali, nimeshaenda kuchukua hati yangu ya uwanja ule. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana, yaani na furaha kubwa mno, na tutafanya mambo makubwa mno. Yaani tutafanya mambo makubwa mno, watu watajua kwamba watu wa Yanga tuko juu, hatubahatishi sisi. Sisi tunafanya vitu kila nyenzo kwa nyenzo, yaani na tunaonesha kwamba uwanja utaonekana kwamba huyu mchezaji kaja kapewa. Kwa hiyo nafurahi sana na washabiki wenzangu, naomba tujitoe hivyo hivyo kwa sababu sisi ndio Yanga. Sisi ndio Yanga.
Ya, anaitwa Michael Kintu, ni mshabiki kindakindaki wa Yanga Africa kutoka Kigoma. Namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya leo ni siku ya furaha kwetu, ni siku ya shangwe kwa wananchi. Hii ni wiki ya mwananchi, lazima tunafurahi, tuone raha. Nashukuru GSM kwa usajili wa tufanyia usajili wa maana sana. Wanatia mchezaji wazuri Tuinombe na kadhalika. Afu na mdogo wake na Ronaldo huyu kutoka Togo.
Coutinho.
Huyu ni mdogo wake na Ronaldo kabisa. Inawezekana ni mtoto wa ba mdogo na ba mkubwa.
Carlinhos.
Huyu ni mdogo wake na Ronaldo. Atafanya vitu vizuri. Nimemsikia jamaa amezungumzia swala issue ya kumnunulia uwanja huyu Juma Yanga GSM. Asa atamnunulia Coutinho, atamnunulia uwanja. Tayari upo tayari. Basi kutokana na zawadi atakayompa, mimi kama Michael Kintu dictionary wa GSM, mimi nitamshushia tipu mbili za mawe na tipu mbili za tofali. Sisi ndio tutakuwa mashabiki wa kwanza Tanzania. Mashabiki wengine wajitokeze kwa wingi. Hii ndio timu ya wananchi bwana, tena Kigoma. Kelele. Wape salamu. Piga kelele kwa mwananchi. Wape salamu. Hii ndio Yanga bwana.
Kwa jina naitwa Bwana Hassan Sharifu almaarufu Hassan Yanga. Sisi wananchi tuna imani na kikosi hiki kilicholetwa.
Na sisi agenda yetu ni daima mbele nyuma mwiko. Simba wataendelea kuwa wadogo zetu kwa sababu historia haiwezi kujirudia mara mbili. Mkubwa ni mkubwa na mdogo ni mdogo, lazima wakae.